Vyumba viwili vya madarasa na vifaa vyote vya wanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Iyela jijini Mbeya vimeteketea kwa moto unaodaiwa kusababishwa na mwanafunzi mmoja wa shule hiyo. Mwanafunzi huyo wa kidato cha nne anadaiwa kufanya kitendo hicho ili kulipiza kisasi kwa kufeli mitihani ya majaribio shuleni hapo na kukasirishwa na adhabu ya viboko aliyopewa na baba yake mzazi baada ya matokeo hayo. Kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, Malumbo Ngata, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Majira ya saa 1:47 tulipata taarifa ya uwepo wa tukio la moto katika shule ya sekondari Iyela iliyopo kwenye mtaa wa Iyela. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulichukua wajibu wa kuja eneo la tukio na kuja kukuta kweli moto unawaka, ambao ulikuwa unawaka kwenye madarasa mawili ambayo yalikuwa yanatumia kuhifadhia vitu mbalimbali vya wanafunzi ambavyo ni madaftari pamoja na vitu vingine ambavyo wanatumia kujisomea. Kwa hiyo tunafika eneo la tukio, kuta moto unawaka, tukafanikiwa kudhibiti. Madhara ni kuungua kwa madarasa mawili ambayo ndio yalikuwa yanatumia kuhifadhia vifaa vya wanafunzi pamoja na vitu vyake vilivyokuwa mle ndani.
Kwa Mwalimu Charles Ibrahim Zuberi Mabutu Hoza, ni balozi wa shina namba 11 Yelawani. Taarifa nilipata kupitia Madam Joy ambaye anaishi katika eneo hili la ndani ya shule. Alinipigia saa 1:27 kwamba balozi, wahi haraka, kunaungua madarasa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi cha kwanza nilichukua filimbi na vuvuzela. Nikafika nikaona hali halisi haiko nzuri, nikaanza kupiga filimbi na vuvuzela kwa wananchi. Baada ya hapo nikaanza kutangaza pia, jamani, Iyela sekondari kunaungua tunani. Ndipo wananchi wakaja kwa wingi sana, wakawa mwitikio mkubwa, wakaja kwa wingi, wakafanikisha zoezi la hilo. Na pia nikapiga simu kupitia zimamoto, ndio wakashariki.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Devota, ni mke wa balozi wa eneo hili husika la sekondari ya Iyela. Kwanza tumepigiwa simu na Madam Joy, mwalimu anayekaa karibu na shule. Tunatoka tu hivi tunakutana na moshi mkubwa sana. Baadaye ikabidi nimwambie mume wangu achukue vuvuzela na filimbi awapigie wananchi, ndio tufuate hatua nyingine ya kupiga huko jiji. Lakini tunamshukuru Mungu, tulipofika hapa watoto wakawa wanataka waingie sasa waokoe magodoro. Nikasitisha zoezi, nikawaambia tuanze sasa kuzoa mchanga na kutoa, ila inavyosemekana kwamba kuna mtoto amekuja ametupia moto wa sekondari hapa hapa. Maana mtoto wa primary amemwona kaka moja anakimbiliza moto anauleta hapa eneo la shule. Alipotupia hapa akapotea katika mazingira. Lakini tunamshukuru Mungu, wananchi wameendelea kuongezeka kuongezeka, hatimaye tukawa tumeokoa na hatua zingine zikafuata mpaka zimamoto kutufikia. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Taarifa zinabainisha kuwa kabla ya ujio wa Mwalimu Stefano Kamendu, baadhi ya wanafunzi wa shule mbalimbali walikuwa wakitumia maeneo hayo kufanya vitendo vya uhalifu ikiwemo uvutaji wa bangi na ubakaji, vitendo ambavyo kwa sasa vimedhibitiwa. Hii ni MbeyaYetuOnlineTV.